Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Leo kuna mtu kanitumia message kaniuliza kwamba na naona hili swali wameuliza watu wengi, wanauliza hivi kwamba je, nitumie mbinu gani ili nitajirike haraka sana hadi watu wanishangae kwamba waanze kujiuliza hivi huyu. Sasa watu wanahitaji utajiri, lakini kumbe wamekuwa hawajui siri, na ni kitu ambacho unahisi kwamba haukihitaji, lakini hakuna mtu yeyote duniani asiyetaka utajiri, ila hawajui siri. Sasa wakisikia mimi nafundisha kuhusu utajiri, watasema huyu kwani wewe ni tajiri? Najua kuna watu wanajiuliza maswali, lakini nataka nikwambie kwamba chochote unachokihitaji hapa duniani kinawezekana. Sasa watu wengi wanahisi kwamba au wanachanganya kitu kwamba yani kuwa na mawazo tu ya kitajiri, huo ni utajiri tosha na utapata chochote unachokihitaji. Na nataka nikufundishe sasa mbinu 7 za kutajirika haraka sana na hadi watu washangae. Na ni siri ambayo haichagui una kipato kidogo hauna kipato kidogo. Haijalishi unaingiza pesa ndogo kwenye biashara au unaingiza pesa kubwa. Ndio maana unaweza ushangae mtu fulani anafanya biashara ya kawaida lakini tajiri mkubwa na anakuja kuwa tajiri mkubwa. Lakini mtu mwingine alikuwa na biashara kubwa lakini anakuja kuwa ni maskini baadaye. Au mtu mwingine anatoa huduma kubwa na watu wengi lakini matokeo ya maisha yake ni madogo sana ukilinganisha na mtu ambaye anatoa huduma ndogo na watu wadogo lakini ana matokeo makubwa. Kumbe kuna siri nyuma ya kila utajiri kila mtu alionao. Sasa nataka nikufundishe mbinu 7 ambazo zitakusaidia uweze kutajirika haraka. Mbinu ya kwanza ambayo nakutaka uijue na uifanyie kazi ni kutambua malengo yako. Nataka nikwambie kwamba gari lolote linalosafiri lisilojua linaelekea wapi haliwezi likafika, litapotea njia na muda mwingine litaishia njiani kwa sababu si haujui unakoenda. Sasa nataka nikuulize wewe, kwenye maisha yako unataka pesa kiasi gani? Kwenye maisha yako unataka uwe nani na ufanye mambo gani ukiwa hapa duniani? Lazima ujenge picha kubwa ya maisha yako kwa ujumla. Nataka niwe na milioni 100 baada ya kipindi fulani, labda mwezi, mwaka mmoja. Ili nipate hizo milioni 100 nifanye nini? Nianzishe nini? Nianze kushughulika na nini? Sasa watu wengi wanakuaga na malengo makubwa. Ndio maana ukiwa na malengo makubwa tu na bila kuanza kuyachakata, kuyagawa, kuyakatakata kwenye vipande ili baadaye yaje yazae na kuja kufanya mtu wa thamani, kila siku ya Mungu utakuwa unalia umaskini, umaskini, umaskini. Lakini kumbe ingekuwa ni rahisi sana kwako kufanikiwa, kwa sababu ukiwa na lengo kubwa huwezi ukalifanikisha likiwa kubwa hivyo. Lazima uligawe. Sawa, nataka nipate hiyo milioni 10, nianzishe nini? Lakini kila siku nifanye nini ambacho ni cha tofauti kitaleta matokeo fulani. Lakini kitu cha pili ni kulipa madeni yako. Watu wengi wanaorudi nyuma kiuchumi ni wale wenye madeni makubwa tena yenye riba kubwa. Unapolipa riba kubwa, ina maana unatoa ile pesa ambayo ingekuwa ni akiba, unatoa ile pesa ambayo ingekutumia kwenye mambo ya msingi, unaitumia kuilipa riba. Sasa hiyo ni hatari. Ndio maana ukiwa na madeni unakuwa ni mtumwa. Bora lipa madeni alafu anza kuweka akiba yako. Lakini cha tatu ni anza kutengeneza bajeti na kuweka akiba. Watu wengi wanatembea maisha yao hapa duniani hawajaweka budget. Kokote anakopita, anachokifanya yeye ni kutumia tu pesa, kwamba ni pesa ni ya biashara anatumia tu, ni pesa ni ya huduma, ni ya mshahara anatumia tu. Lakini nataka nikwambie kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mjomba wangu, shangazi yangu, wewe unayefanya biashara, unatoa huduma au unafanya kitu chochote au umelipwa mshahara, pesa yako bila budget, yani hiyo ni hatari. Unahisi kwamba budget labda ni kazi ya serikali, ya makampuni? Hapana. Na wewe mwenyewe ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako lazima utengeneze budget, kwa sababu budget inakusaidia kwamba utumie pesa yako wapi, wakati gani, kwa vitu gani na kwa namna gani. Pia inakuonesha unaingiza shingapi, unatumia shingapi, una save kiasi gani. Lakini pia lazima uweke akiba, tenga 20%. Bahati nzuri kuna kanuni nilitoa ya kuweka akiba ambayo ni 10 20 10 20 50 20. Ikiwa na maana gani? Kwamba 10% ya pesa yote unayoipata, ya faida yako unayoipata, lazima utoe fungu lako la 10.
Lakini 20% lazima uiweke kama akiba, akiba kwa ajili ya emergencies, matokeo ya dharura yatakayotokea, au kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye miradi. Umeona kitu ambacho ungeweza kukinunua, sasa bila kuweka akiba umepata dili fulani, huwezi ukatimiza lile dili kama hauna hela. Umepata kitu unataka kununua, ni nyumba, ni labda ni biashara fulani watu wameshindwa kuendesha na wewe unaweza kuiendesha. Kwa hiyo hiyo itakusaidia, unakuwa na emergency money. Lakini pia kitu cha tatu ambacho nataka nikufundishe ukijue ni anza mara moja kutengeneza. I mean, hicho ni cha nne, anza mara moja kujilipa kwanza. Kitu cha nne, watu wengi wanahisi kwamba ukiwa unafanya biashara, unafanya kazi, unatoa huduma, kwamba wewe ni mtu anayefanya kazi tu. Lakini kumbuka, unapoteza muda, nguvu na fedha. Lazima ujilipe. Tena jilipe vizuri zaidi ya mfanya kazi yeyote, jilipe vizuri zaidi ya mtu yeyote anayekufanyia kazi. Watu wengi wameishia biashara zao kuwa zinawalipa wafanya kazi na watu baki, alafu wao wakiyasahau maisha yao. Sasa maisha yako ili yafanikiwe, yafike mbali na upate matokeo makubwa hapa duniani, lazima kumbuka kujilipa kwanza. Lakini kitu cha tano, anza kuwekeza mapema kabisa, tena na haraka sana. Watu wengi wanakuja kukumbuka, let's say ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi, unashangaa alikuwa ni mfanya kazi, anafanya kazi, afanya kazi nzuri tu, anakuja kukumbuka kuweka akiba baada ya kupokea kiinua mgongo. Na pale ndo stress kubwa huwa zinakuja kwamba unawekeza pesa yako yote inapotea kwa sababu you don't have a business mindset. Yaani haujui masuala ya uwekezaji, hujui biashara gani iko vipi, inalipa vipi, inafanyaje kazi. Wewe kazi yako ni kuanza kuuliza uliza, hivi biashara gani niwekeze pesa yangu? Au mtu anakushauri tu na haujui ile biashara vizuri. Ndio maana watu wengi wanaostaafu kazi baadaye wanakuja kufa kwa stress, wengine wanakuja kupoteza mwelekeo, wengine wanakuja kupata mtindio wa ubongo, wengine wanakuja kufa na stroke kwa sababu wanakuja kukumbuka kuwekeza wameshachelewa. Ndio maana hajalishi wewe ni mfanyakazi, ukianza kuwekeza leo kwa kazi yako hiyo hiyo ndogo na mshahara huo mdogo, ina maana kadri siku zinavyokwenda unazidi kupata uzoefu. Watumie watu, Watumie watu wakufanyie kazi, na hapo itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kufanikiwa na kuwa mtu mkubwa. Lakini cha sita, lazima uongeze kipato chako. Kipato chako utakiongezaje? Unaweza uniulize hivi, Johaness, wewe unatufundisha tuongeze kipato, mimi nina kazi moja, nitaongezaje kipato na wakati mshahara ni ule ule? Mimi nina huduma ile ile na biashara ile, nitaongezaje kipato kwenye kazi ile ile? Lakini njia pekee ya kuongeza kipato ni kuhitaji au kuomba uongezwe mshahara. Yaani muda mwingine umefanya kazi kwa muda mrefu lakini unaogopa hata kuomba the salary increase. Usiogope. Wengine muda mwingine haupati ile promotion kwa sababu haujaomba, haujataka. Lakini kitu kingine ambacho nakufundisha, tafuta nafasi au cheo ambacho kitakulipa zaidi kwa kuongeza ujuzi, muda mwingine elimu. Lakini kama ni biashara, hakikisha unaongeza huduma. Unafanya biashara labda ya kuuza kitu fulani au unazalisha bidhaa fulani, ongeza na bidhaa nyingine. Ile kwa wafanyabiashara ni njia ya kuongeza kipato, kwa sababu itaingiza pesa na hii itaongeza pesa, au unafungua biashara kingine. Hizo ndo njia ambazo zitakusaidia uongeze kipato na ili uje kuwa mtu tajiri na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha saba ni kujenga mawazo ya kitajiri. Hii nimeitaja kama ya nane, ya saba, lakini naona ndo njia ya kwanza kabisa ya kujifunza mbinu ya kutajirika na kuwa mtu bora. Ukishatengeneza ile business mindset au success mindset, ina maana unajiona tajiri kabla ya kuwa tajiri. Unajiona mtu mwenye kila kitu hata kabla ya kuwa na kitu. Hiyo ni mindset ambayo itakupa confidence, itakupa nguvu, lakini itakupa uhakika wa kufanikiwa. Lakini ukiwa kila siku na negative mindset, mimi siwezi, mimi mnyonge, mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, natoka kwenye nchi maskini, mimi ni mtu tu, ni mwanamke tu au mwanamume tu ambaye sina chochote sasa hivi, sina ajira, sina kazi. Sasa ukiwa ni mtu wa lawama, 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 lawama kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa ya lawama, ina maana utajiri wako utakuwa wa lawama. Hautopata utajiri, bali umaskini utajikuta unakuandama. Sasa leo nataka jifunze hizi mbinu saba. Nataka nikwambie, ukianza kuzifanyia kazi, nakupa uhakika matokeo utayapata tu.
Na utabadilika ndani ya muda mfupi, utaanza kupiga hatua, watu waanze kushangaa mtaani kwako, waseme hivi, huyu kaenda wapi, kaenda wapi, kaenda wapi? Kumbe kuna siri umezijua ambazo zimekufanya uwe tajiri mkubwa. Karibu Billionaires Success Academy. Be a shining star everywhere. Thank you for watching.